Na wewe ni moja kati ya andiko ambalo nimewahi kuliona la kwako ukizungumzia show ya Mbosso na show ya Zuchu. Unadhani ubora ulikuwa wapi na udhaifu ulikuwa wapi kati ya show hizi mbili? Tukaanza na Simba Day pamoja na siku ya wananchi.
Kwanza lazima tuanze kuwapongeza Simba na Yanga kwa hizi siku mbili zao kubwa. Nazungumzia Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Tuwapongeze mno Simba na Yanga kwa sababu ushindani huu wanaofanya unasababisha watu tufahamu yupi msanii na yupi mjanja mjanja, yupi anaibia mashabiki ya yupi anawafanyia haki mashabiki wake. Kaka, mimi nimekuwa mtu wa kwanza, mara nyingi huwa nazungumza na lalamika kuhusiana na show wanazofanya wasanii wetu ya kwamba wanaibia mashabiki zao. Mara nyingi huwa nazungumza wasanii wetu wa Tanzania wanaibia mashabiki zao badala ya show. Unaweza leo ukasikia msanii anafanya show hapo, lakini ukifika usikute show, ukakuta makelele. Yaani umelipa kiingilio chako 20,000 au 30,000, lakini huwezi kwenda kuenjoy show. Unakwenda kuenjoy makelele au kusikiliza makelele. Mimi leo hii wasanii wa kibongo hao kwa asilimia kubwa nikisikia show zao siwezi kwenda, sababu unajua hakuna kitu, waenda kutuibia. Lakini kwa mara ya kwanza juzi nimeenjoy show. Mimi nimeenda kwa matamasha yote mawili,
Okay.
tamasha la wiki ya wananchi, tamasha la Simba Day. Kilichonivutia nirudi kwenye tamasha la siku la wananchi ni performance ya Mbosso. Na baada ya siku ile nikasema Mbosso amewapa mzigo mzito mno wasanii wanaenda kuperform katika siku ya wananchi.
Ehe. Kitu gani kilikupa ujasiri na nguvu ya kusema hivyo?
Namna ambavyo Mbosso alifanya setup ya show nzima, maandalizi ya show nzima, creativity ya show nzima, Mbosso aliwavua nguo wasanii wote wanaojiita wakubwa kwenye nchi hii.
Mbosso?
Aliwavua nguo wasanii wote wanaojiita wakubwa na wakali kwenye show.
Kwa nini?
Kaka, kwenye Simba Day, huu unazungumzia mwaka wa 17, tamasha la Simba Day linafanyika mwaka wa 17.
Fanyika na.
Inamaanisha katika hiyo miaka 17 kuna wasanii wengi wamepita hapo katika hiyo miaka 17, lakini hakuna msanii ambaye alizungumziwa kama show ya juzi ya Mbosso. Katika siku ya wananchi ya Young Africans, miaka 6. Pamoja tamasha la Yanga ni changa sana, miaka 6. Lakini katika hiyo miaka 6 hakuna msanii ambaye amezungumziwa tena show yake kama show ya jana ambayo ameifanya Zuchu. Unajua kwa nini?
Ehe, nataka ndio kuna maana zimezungumzwa sana, ehe.
Kwa nini show mbili hizi zimezungumzwa sana? Narudi pale pale. Mbosso aliwapa mzigo mzito wasanii wenzake wanaofuata.
Wanaofuata. Kwa kwamba aliseti standard.
Hizi Simba na kaka, hizi Simba na Yanga ni kama mapacha. Yaani mmoja akivaa nguo hii mwingine naye anataka avae hii. Kwa hiyo baada ya tamasha la Simba kufana kweli kweli, kuzungumziwa sana, Mbosso kafanya vizuri, basi ukawa mzigo mzito kwa Yanga, wanapigaje comeback na wao waweze kuzungumziwa. Kaka, kabla ya yote tumpongeze sana Mbosso kwenye nchi hii. Kwa mara ya kwanza live band inapigwa kwa Mkapa. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia msanii anaimba, watu wanapata hisia. Kaka, tumezoea kwa Mkapa pale tunashuhudia makelele, msanii anakimbia kimbia, kishafika show pale. Kuna watu washafanya show wakaingia kwa shuka na helicopter kwa Mkapa. Umesahau kaka?
Nakumbuka mzee wangu.
Watu washatoka kwenye kamba mpaka kamba kaanguka katikati ya uwanja. Umesahau kaka?
Nakumbuka mzee.
Hawajazungumziwa mbona? Zilibuma hizo. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kaka, mziki hautaki mbwembwe nyingi.
Wape watu kitu kizuri, wape watu kitu kitamu, watafurahia, watakupenda. Unaweza ukaja na helicopter ukashuka, lakini ukaimbia tu vibaya kupotezea. Ukatoka na kamba mpaka kule, ukavulunda watu wakakupotezea.
Okay.
Kaka Mbosso kawafundisha. Na ndio maana leo hii alichokifanya Zuchu kwenye siku ya wananchi, kafanya mambo mengi kwenye show, vitu vingi kavifanya, lakini mpaka leo ukiingia Mbosso shikamoo.
Lakini sio kwamba ni kama kumvunja moyo ama kumuonea Zuchu. Of course amefanya performance live, kaimba vizuri, kuna improvement kubwa ya Zuchu ukilinganisha na show aliyofanya uwanjani Kenya.
Kaka
Bongo kafanya vizuri sana.
Unajua kwa nini? Katika show ya siku ya wananchi na fainali ya Chani ipi kubwa?
Kubwa finali ya Chan.
Ipi itakuwa ifanye maandalizi ya maana?
Chan.
Mbosso kajua kuwachanganya wasanii wenzake. Lakini sio kuwachanganya tu, kawasaidia Watanzania kwamba nyie mnaibiwa, show zinafanywa hivi. Zuchu hajalala siku ile, Wasafi nzima hawajalala siku ile, wote wanafikiria namna ya kupiga comeback aliyoifanya Mbosso. Tunafanyaje? Huyu mtoto kaenda kutuvua nguo, tunafanyaje?
Okay.
Zuchu lebo nzima na wafuasi wao wote usingizi walikosa, wanafanya maandalizi ya show. Idea zinatolewa, Diamond kashare hadi idea, bwana Zuchu fanya hivi, D-Voice fanya hivi, ili mradi wakapindue kile ambacho Mbosso kakifanya. Lakini mtoto wa watu yule hajafanya vitu vingi sana, kaingia tu na watu wake pale, burudani kwa Mkapa. Hajawaambia hata watu zima taa, hajawaambia watu sifanya hivi. Yani watu wanaenjoy burudani, watu taa uzio wanafanya wenyewe. Hajawaambia tupiga kelele, mikono juu, hajafanya hivyo. Watu wenyewe walijua walikoshwa na burudani, wakaanza kufanya wenyewe.
Okay.
Nainua mkono mama, kitamba. Mbosso ni msanii ambaye kawaimbisha wazee, watoto, vijana, wote walikuwa wanacheza. Jana nilikuwa naangalia show ya Zuchu, sio show mbaya sana, lakini nilikuwa naangalia kuna age fulani walikuwa hawachezi wala hawaimbi nyimbo za Zuchu.
Okay.
Nimemsikia mzee Kamwe, babake Ali Kamwe, anakwambia mzee, kama mimi siwezi kuimba Amanda, siwezi kuimba Sukari. Mzee anakwambia, yani ujue kabisa kama mziki wa Mbosso ni mziki ambaye age yote anaweza akafurahia, akacheza, akaimba. Mzee mzima hawezi kuimba siji, hawezi kuimba.
Okay.
Lakini Mbosso alijua kucheza na nyakati, akaanza kuwapigisha. Nainua mkono mama. Kwa hiyo pale hadi wazee wanacheza, vijana, watoto, wanawake wanacheza. Lakini jana ukiangalia kwa asilimia kubwa kwa Mkapa, waliokuwa wanaimba sasa ni mabinti mabinti hao. Wanaume wengine kwa nyimbo hawaziimbi, wana hizi hazituhusu.
Okay.
Wewe mtoto wa kiume utamuimba saa 7 ya usiku, mtoto wa kiume ataimba nini?
Ehe.
Kuna wanaume walikuwa waimba, na hizi nyimbo sisi hazituhusu. Lakini Mbosso show yake imekuwa tofauti kwa sababu age zote kwa Mkapa walikuwa wanaimba.
Okay. Sawa. Nikisalia hapo, moja kati ya kitu ambacho wengi tunaamini na tunajua fika kabisa, tunafahamu wazi kwamba, narudi pale pale, Mbosso ni mwanaume, Zuchu ni mwanamke. Sasa tusizunguke sana. Mtu akikupa nafasi ya kuzirate hizi show under 10 au tu hata kwa asilimia mia mia, kwamba Mbosso alifikia asilimia ngapi za wewe kukufurahisha ama za ubora wa muziki. Tuache sasa ule ushabiki na kumpenda kwako Mbosso na Zuchu pia kwa nafasi yake, maandalizi. Mimi of course nilipenda performance ya Zuchu ambayo aliimba live. Achana na alivyoingia, alifanya nini hizo, mimi utanisamee. Lakini alivyoimba live nimeona, mimi nilichopenda ni improvement ya Zuchu kwenye live performance. So kwenye ile live binafsi mimi naweza nikampa 80, max zake anaondoka nazo. Sitaki nikuingilie wewe. Mbosso, Zuchu, show zote mbili hizi hapa, kila mtu mpe kulingana na asilimia mia mia, unampa ngapi ngapi?
Zuchu nitampa 50%.
Da, bato bato.
Mbosso kaka nakwambia kweli. Zuchu kwa sababu kila siku anatuibia anatupa 30%. Jana kajitahidi 50%. Mbosso kapiga 70%. Hiyo 30 atabidi aiongeze msimu ujao. Tunazungumza ukweli. Mbosso ameimba ndani zaidi ya lisali moja akiwa na energy ile ile, vibe lile lile.
Sauti unasikia haikwami. Zuchu hajafikisha lisaa, kitu kwa tunaona. Alianza na energy, baadaye ngoma ikawa inashuka. Zuchu ni msanii mkubwa wa kike, lakini huwezi kumlinganisha na Mbosso. Yaani kwa wanawake wenzake sawa utamlinganisha, lakini Mbosso ni mkubwa mno kaka. Kwa wanawake Zuchu ni msanii mkubwa, lakini kwa wanaume huwezi kumlinganisha Zuchu na Mbosso. Mbosso ni msanii mkubwa.
Okay. Sawa. Mimi nadhani leo nimekupata tu ukiwa busy, nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Sikiliza nikwambie kitu.
Maliza na hii.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi nitaendelea kumpongeza Mbosso Khan kwa sababu amekwenda kuwafungua wasanii wenzake. Leo hii hakuna msanii ambaye atakuja kupata nafasi kwenye haya matamasha akaenda kizembe.
Akaenda kizembe na ya kweli kawaida.
Hata show zetu chembali hizi za mtaani huku zitabadilika. Wataona yeye Watanzania wamesuka tunawaibia. Sasa hivi wajipange kwenye show hizi.
Okay.
Show Mbosso amejua kufanyaje?
Wow.
Kuwasanua wenzake. Hata huyo Diamond sasa hivi anaona huyu mtoto. Hao wasanii wabaki waona huyu mtoto balaa. Respect kwa Mbosso.
Sawa.
Nani?